Christina.
Mtoto wangu wa pili huyo.
Mtoto wa pili. Sasa hivi ana umri wa miaka mingapi?
Huyo mtoto wa pili miaka 18.
Miaka 18.
Yaani huwezi kuamini, afu sikunywa dawa, sikufanya nini, na nimejifungua hivi hivi na nimenyonyesha na mtoto wangu ni negative. Ila mimi sasa nikaanza kuumwa 2016. Nikawa kama kichaa.
2016.
Yaani hapo ndo nilikuwa kama kichaa. Watu wakasema kwa vile mamangu alikuwa anaumwa afu akafariki, huo mwaka wakajua labda kwa sababu ya mama, stress za mama. Kufika kule hospitali tu Mwananyamala wakaniambia tumekuja tukupime. Mimi wakati nilikuwa najua tatizo ninalo, lakini sikujua kama unaweza kuwa kichaa. Kwa hiyo wakaniambia huyu anatakiwa anzishiwe dozi mara moja. Kwa hiyo nikaanza dozi. Ndio mpaka leo hii.
Okay. Una umri wa miaka mingapi?
50.
50. Miaka ambayo wewe unaamini kabisa umekula ARV kwa ufanisi ni miaka mingapi?
8.
Miaka 8.
Mpaka sasa hivi wa 8.
Umo sasa hivi wa 8. Ni changamoto ipi ndani ya miaka 8 unaweza ukanihadisia ambayo umeipata wakati wa kulea?
Yaani mimi nikinywa dawa, yaani nakunywa kama vile naona nakunywa sijui nilikwambia Panado, yaani hainipi changamoto yoyote. Ila sasa hivi ndio nikaanza kusumbuka na uvimbe.
Uvimbe.
Sasa huo uvimbe nikaa nimeenda hospitali nikaa najua ni kansa. Lakini hospitali wakaenda wakawa wananipaka mpaka nikaenda Muhimbili, wananihamishia, wanajua kama ni kansa. Sasa siku moja wakati niko pale Muhimbili ndio nikasikia daktari anasema huyu kwa sababu ya ARV. Ndio maana imemletea hiyo tatizo. Nilipomsikia lakini hakujua kama simewasikia. Ndio nikasema hivi, kwa nini sijitibu ARV? Itoke. Maana ikitoka hiyo, maana hii tatizo nalo lina nini? Linatoka.
Hapo sijakuelewa vizuri. Madaktari, wewe ulikuwa unafikiria ni kansa au baadhi ya madaktari
Wa Mwananyamala alikuwa anajua ni kansa.
Mwananyamala walijua ni kansa kwa sababu walipima au walijua ni kansa kwa sababu
Kwa hiyo nilipimwa tu kile kipimo cha kusimama kile, unaangaliwa ziwa sijui nini na nini hivyo basi.
wakajua ni kansa wakakutransfer
Wakaniambia Muhimbili kuna kipimo kibwa cha 100,000 kile.
Muhimbili?
Nilivyoenda kule sasa, nilivyokuwa napima nao wakaona kile kitu hakipo. Kwa hiyo nikasikia sasa, mimi niko kama huko nasubiri, nikasikia anamwambia mwenzie, hii ni ARV. Unaona
Hii ni ARV ndio inasababisha haya.
inasababisha haya mauvimbe. Walipoingia ndani wakanipa sindano zile za kuchoma za kwenye mishipa na dawa za kutumia siku 7, lakini nimetumia bado. Wakaniambia hamna uvimbe, hiyo ni bakteria, una bakteria mkali sana. Nikaanza kunywa zile dawa za bakteria zile, hamna kitu.
Sasa wakati wewe unawasikia madaktari wakisema hii ni ARV, walipotoka madaktari kuja kuongea na wewe walikuambia tatizo ni nini?
Walinipa sindano, wakanipa bakteria.
Walikuambia bakteria. Kwa maana hiyo walikuwa wanakudanganya.
Una bakteria wakali sana. Wananiambia una bakteria wakali sana.
Kwa maana hiyo walikuwa wanakudanganya.
Kwa sababu nimesikia watu wanaongea, nikia daktari mwingine wakaongea ndani mwa sasa.
Sasa unapokupa dawa za bakteria na wewe una bakteria, maana yake nini?
Walisema eti ni bakteria. Waliambia kama bakteria gani wakali hivyo, wakaniambia hao ni bakteria wakali sana. Hizo umepaka kitu au sijui umefanya nini. Kwa sababu kama ni lotion ninayopaka napaka mwili mzima, na maana ziwa lingine nalo linge vimba, lakini sasa nilizima ile mwili. So unaona vile inaonekana kwamba ni mwili kubwa. Sasa hivi nilivyotumia hizi dawa juzi za kwako, nikaamka asubuhi nikakuta limetoa damu. Yaani damu nyingi. Alafu sasa hata ule uzito, yaani ukishika hivi kidogo yaani ilikuwa hata libonyea, lakini sasa hivi ukishika na linabonyea, yaani kama kile kitu kilichokuwa ndani kinayeyuka.
Kimetoka. Tu.
Maana kilikuwa kibonyei, lakini sasa hivi nikibonyeza inabonyea.
Miaka 50 ya umri wako, maneno ya uongo wa madaktari yanakupa picha gani? Yanakupa picha gani?
Yaani acha hata sina hiyo picha.
Huna hata hiyo picha. Kazi ipo.
Hata hiyo picha sina.
Miaka 50 ya umri, uongo wa madaktari, madhara yanaendelea kutokea,
Madhara yanaendelea.
huna hata picha.
Changamoto nyingine tofauti ya kuchoka, changamoto nyingine tofauti ya ziwa kuvimba kiasi hicho, na wenzetu wakakwambia bakteria. Nini kingine ambacho unaona katika mwili wako ni changamoto?
Mara kwanza ilikuwa ni ngozi na kwa mbaya mbaya, hata ukipaka lotion gani yani ung'ai ufanyeje. Lakini sasa hivi sio. Unaona ngozi yangu inavyokuwa. Yaani ngozi naona kidogo inaanza. Ilikuwa kama yaani imesinyaa, yaani sijui ipoje poje.
Ni kutojua madhara ya ARV au ni kujua nitumie tu hakuna jinsi?
Hiyo kutumia ambayo sina jinsi nifanyeje.
Na hauna jinsi. Ulikuwa unajua kama ina madhara kiasi hicho.
Watu wanasema ukitumia kwa muda mrefu. Sasa mimi silikuwa hata sijafika miaka 10 kutumia.
Muda mrefu ni kiwango gani? Ni miaka 2, 3, 10, 20?
No, labda kuanzia 10 huko nilivyokuwa na gesi mimi, labda kuanzia huko 10, 15.
Na wewe ndio ulikuwa unahisi hivyo.
Na kwamba sio usifikiri kwamba sijai kwenda kutafuta hizi dawa. Nishaenda, kuna baba mmoja anaitwa Maajabu 18. Nishaenda, akanipa dawa. Ndani ya siku 7 ikasoma negative. Kwa hiyo tena nikaenda hospitali na kichwa kimenyanyuka, ninaenda kuacha dozi. Siku hiyo ananipima hospitali mistari miwili. Tena paka walifanya kama tangazo hospitali. Sema huko mnakokwenda mnadanganywa, mnaacha dawa.
Huko mnapokwenda mnadanganywa, mnaacha dawa. Tunapoambiwa ukweli tunapata kansa na matatizo. Mwelekeo ni upi? Mwelekeo wako ni upi?
Kivipi yani?
Huko mnapokwenda mnadanganywa, huku ambapo mnaambiwa ukweli unapata madhara hayo ambayo unayasema.
Unapata, ehe.
Hatima yake nini?
Mimi nilikuwa sina hatima yangu, nasema hapana, nitahangaika kote.
Tahangaika kote.
Sasa kwanza nilichoamini kwako wewe, kwa sababu wengine hawana ofisi, hawana nini, wanakuambia unatuma online na nini. Nikasema hivi vitu siwezi.
Nimemaliza 90% ya ugonjwa wako, kwa hiyo nafikiri wiki nyingine naweza nikamaliza, lakini ninachokiona.